Karibu sana katika updates ya taarifa ya mazishi ya kiongozi wa Japan aliyeuawa kwa kupigwa risasi hivi karibuni. Serikali ya Japan imetangaza kuwa itatumia dola za Kimarekani milioni 1.83 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 4.26 katika mazishi ya kiserikali ya kiongozi wake wa zamani Bwana Shinzo Abe aliyeuawa Julai 8, 2022 licha ya kuwepo kwa upinzani kutoka kwa umma. Abe, waziri mkuu aliyekaa madarakani kwa muda mrefu zaidi nchini Japan, alipigwa risasi na kuuawa katika mkutano wa uchaguzi uliofanyika Julai 8, na ingawa taratibu za msiba na shughuli za kutoa heshima za mwisho zilishafanyika tokea mwezi Julai, lakini serikali ya Japan imeamua kufanya mazishi ya serikali katika uwanja wa Nippon Budokan jijini Tokyo Septemba 27, 2022. Serikali ya waziri mkuu wa sasa Bwana Fumio Kishida, ambaye alikuwa mfuasi wa Bwana Abe, iliamua mazishi ya serikali yatagharamiwa kwa fedha za serikali. Endelea kuwa karibu na GMTV kwa taarifa zaidi. Mimi ni Amedeo Sisomi.